Naye programu ya Fahari Yetu tangia tuanze mwaka 2013 tulikuwa tunafanya tu kwa kushirikiana na wazee bila umoja wao, lakini mwaka huu tunaipata kwamba kuna programu mpya ya kuwa na wazee wa kimila mkoa wa Iringa. Hii inatufanya tuwe na nguvu ya kufanya kazi zetu za kuhamasisha utamaduni tukiwa kwenye mikono salama ya wazee. Mheshimiwa Chifu, ninaomba kusema sisi programu ya Fahari Yetu, moja ya matunda ambayo tumeyafanya kitaifa ni kuanzisha makumbusho ya mkoa. Katika taifa letu la Tanzania, tukiachana na makumbusho ya taifa au makumbusho madogo ambayo ni ya makabila madogo madogo, mkoa wa Iringa serikali iliazimia kuanzisha makumbusho ya mkoa. Ninaamini umekwisha fika makumbusho ya mkoa mara kadhaa, lakini leo nichukue nafasi hii kukualika wewe na machifu wenzio rasmi kwamba tafadhali ninakukaribisheni muweze kutembelea makumbusho yako ya mkoa ambayo ni makumbusho pekee. Jambo la pili, naomba kusema tutakupatia ushirikiano wa kutosha kwa tafsiri ya tafiti mbalimbali za utamaduni kwa ajili ya kuweka rekodi sahihi za kabila la Wahehe kuunganisha na makabila mengine. Mradi wa Fahari Yetu ulio chini ya Chuo Kikuu cha Iringa umesheheni watafiti wa utamaduni kwa ajili ya maendeleo ya utamaduni katika Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi Chief na chifu wengine pamoja na meza kuu na wageni wote waalikwa, ninaomba pia kuwajulisheni kwamba matunda ya utamaduni, matunda ya kuenzi utamaduni hayaishii tu kwa sherehe hizi, lakini kwa wenzetu ambao sio wa maeneo haya tunayoishi sisi, inakuwa ni kivutio pekee cha utalii. Ikumbuke kwamba katika taifa letu sasa hivi inahamasishwa kwamba utamaduni ni moja ya mazao muhimu ya utalii katika taifa letu. Tumezoea kuwa na utalii wa wanyamapori, lakini sasa hivi kwa ajili ya kuongeza thamani ya utalii, taifa letu linahamasisha utalii wa utamaduni. Leo ninapoona machifu mmekaa hapa mbele, inanithibitishia kwamba utamaduni wa Tanzania upo hai, na sisi kama programu ya Fahari Yetu Tanzania tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano, ikiwezekana makumbusho iliyopo Iringa iwepo na mikoa mingine pia kwa ajili ya kuendeleza utamaduni. Kwa kumaliza, naomba kusema Fahari Yetu, tafiti zetu hazitakamilika bila kutegemea wazee. Sisi tunatumika kama chombo kutoa taarifa kwa wazee, kuzichapisha na kuwashirikisha vijana kwa ajili ya kurithisha. Urithi ni pale tunapotoa kitu kwa wazee na kuwakabidhi watoto. Mheshimiwa Chief, naomba na baraza lako la wazee pamoja na machifu wengine, endeleeni kutupatia ushirikiano pale tunapohitaji ili tafiti zetu ziwe na tija. Baada ya kusema hayo, ninasema ubarikiwe na tunakutakia kila la heri katika uongozi wako mpya katika kuunda na kuunga mkono juhudi za tafiti za mila na desturi katika tamaduni za Kiafrika. Asante sana.